Karibu tena mtazamaji, na shukran kuendelea kwa nasi. Tuangazie habari za kimataifa. Kumbukumbu za mkutano zinafichua kuzorota kwa uhusiano wa kibiashara wa Kenya na Uganda kutokana na mkataba wa siri wa mafuta wa Kenya na mataifa ya Ghuba. Mwanahabari wetu Samuel Ngoya na mengi zaidi.
Mshirika mkuu wa biashara wa Kenya ambaye ni Uganda amekasirishwa kwa kuwekwa gizani kuhusu mazungumzo ya serikali kwa serikali ya mkataba wa mafuta kati ya Kenya na mataifa mawili ya Ghuba. Kumbukumbu za mikutano ambapo uamuzi huu ulichukuliwa wa kutupa bidhaa za mafuta kutoka Kenya ilifanyika wiki iliyopita na Jumatatu wiki hii. Wawakilishi wa Wizara ya Nishati ya Uganda na Kampuni ya Kitaifa ya Mafuta ya Uganda na wauzaji mafuta waliona kuwa uamuzi wa Kenya kuingia katika mkataba na mataifa ya Ghuba uliziacha nchi jirani kwa hali tete. Mkataba wa mataifa ya Ghuba na Kenya ulitiwa saini ili kuruhusu uagizaji wa mafuta kutoka nje kwa muda wa mkopo wa siku 180, ambapo mafuta hayo ni ya soko ya ndani na pia usafirishaji. Mpango huo ukilenga kuzuia kuporomoka kwa shilingi ya Kenya. Kwingineko, wakazi wamelalama kuhusu bei ya mafuta ya petroli wakiiomba serikali kuu kuingilia kati.
Mafuta venye imepanda, abiria pia hawaonekani. Sasa ikifika jioni, mafuta yenye pesa umepata yote, unaweka mafuta yote, alafu wewe mwenyewe unabaki bure.
Saudi Aramco, kampuni ya kitaifa ya mafuta ya Abu Dhabi na kampuni ya mafuta ya Emirates au ENOC tangu Aprili wamekuwa wakiipatia Kenya mafuta kwa mkopo. Mpango huo ukilenga kukomesha kuporomoka kwa shilingi ya Kenya kwa kukata takriban dola milioni 500 za Kimarekani kila mwezi kwa ununuzi wa mafuta. Samuel Ngoya, Mtazamo wa Tandao.